Bila shaka umeona kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na msanii wa Kenya anaitwa Willy Paul. Sasa mimi sitaki kuzungumzia kilichotokea, ila nataka nizungumzie zaidi kuhusiana na biashara ya mziki. Si unanielewa eh? Biashara ya mziki kwa upande wa Willy Paul. Kuna vitu ambavyo Willy Paul amevifanya ambavyo mimi mwenyewe vimenigusa kitofauti, kwa namna ya tofauti kidogo, kwa sababu Willy Paul ameonekana kuichukia sana Tanzania, kuchukia sana wasanii wa Tanzania. Wakati huo tena akaonekana kusapoti mziki wa Tanzania ili kusudi aweze kukubalika stejini. Aliikataa ngoma ya yeye na Rayvanny ambayo imempa umaarufu mkubwa sana kwa Kenya kwenyewe, lakini pia kwa Tanzania kwenyewe. Akasema hiyo ni takataka. Eh? Ngoma ambayo alitoa Rayvanny na okay, ni takataka. Lakini kumbuka kwamba hii ni ngoma ambayo imemfanikisha na imempa mafanikio makubwa sana Willy Paul. Na lakini ngoma hiyo anaita takataka. Okay, akaomba iplayiwe ngoma ya Nandy na yeye ambayo walitoa. Sasa Nandy ni Mtanzania na ngoma hiyo ambayo aliimba na Nandy imeandikwa na Mtanzania, Jay Melody ndo kaandika ile ngoma. Akasema hiyo iplayiwe aperform. Sasa Willy Paul amejiposition kwenye nafasi ambayo ya kutafuta trend. Of course amepata trend na ametrendi kikweli kweli. Sasa kuna aina mbili za trend. Kuna trend ambayo inakuimarisha na inakupa kitu fulani kwenye mziki wako au kwenye kazi yako, lakini kuna trend ambayo inakupoteza. Sidhani, labda kwa sababu Watanzania ni roho safi, sisi tunakukaribisha tu fresh tu. Sidhani kama Willy Paul atakuja kupata show Tanzania akaja kuperform na akamwalika mtu kama vile Rayvanny aje pale kwenye show aweze kutoa support. Sidhani kama kitu kama hicho kitatokea, lakini siamini kama kuna brandi zozote sasa hivi, siamini kama kuna promoters wowote sasa hivi, siamini kama kuna watu waandaaji wa show na event mbalimbali wakiandaa show Kenya wataweza kumfikiria Willy Paul. Sidhani kama Tanzania kuna show kubwa itaandaliwa halafu tutatamani au watatamani msanii kutokea Kenya aje Tanzania perform. Sidhani kama watamfikiria Willy Paul. Kwa hiyo Willy Paul amejaza kichwa kimekuwa kikubwa, lakini anasahau kwamba hii ni kitu ambayo imemwathiri sana kimziki. Imemwathiri sana sana kimziki. Ukiachana tu na kupata zile vibes za mashabiki na nini, kupata pia trending hii, lakini baada ya mwaka mmoja atakuja kujutia sana kitu ambacho amekifanya. Kitendo cha kugombana na Diamond ni sawa, haina shida, lakini unagombana naye kwenye mazingira gani? Unagombana naye huku ukionyesha attitude zipi? Unagombana naye huku ukionyesha action zipi? Hicho ndo kitu ambacho kitakuja kumuua na kitampoteza. Wakenya wengi sana ni wanafiki na hawataki kusema ukweli.